Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa ni Malinde ambako tulipo kama vile Tanganyika TV tumetimba na timu mzima. Ukisikia hapa ndicho chumba cha ibada ambacho Revera Pastor Mleke Faliala anakofanyia huduma na ibada, kuhudumia watu, kuombea wagonjwa wa aina mbalimbali, na ni mtu ambaye ashafanya miujiza mingi kuponya watu, na alianzia huko Tanzania kwenye kambi ya Nyarugusu, akafanya huduma pia kwenye kambi ya Lugufu, alishuhudia pia baadhi ya matukio, na mimi Rashid Lusambo Brino nilikuwepo kwenye 2007 pale. Nyuma kamera niko naye Elfas Kibenge ambaye anakupa fursa mtazamaji wetu wa wewe kuendelea kushuhudia matukio yetu kwenye Tanganyika TV, na mruhusu moja kwa moja aje tuingie ndani upate kuona huduma na hali halisi na ukweli kuhusu Revera Pastor Mleke wa Tanganyika TV. Hapa ni mlangoni.
Utatubu dhambi zako. Mungu anasema bongo juu yako. Anasema bongo. Aha. Haleluya.
Amen.
Huyo kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mamake, unaweza ukapenda mtoto akufe. Kama wakikunyang'anya unaweza ukafanya. Hawezi ukapenda.
Kwa jina la Yesu.
Amena. Kijana, labda tunakusemea uongo shida zako. Hapana. Mama, mkae chini ili kijana asipoteze maisha.
Yeah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wajabu, wajabu masia.
Ulipobeba mimba ukasema sihitaji kubeba ingine mimba, kwa sababu sione faida ya kuzaa. Ha?
Nilisema mimba tatu zishatoka, ya ine.
Haleluya.
Amen.
Na hivi unavyotembea chini kutakuwa kutatokea tena, lakini ujikaze, pakushughulikie, pakikushughulikia hii haitatoka. Kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani, kwa imani tutashinda.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, Mungu analeta umaarufu wa mtu kupitia njia nyingi. Kuna watu ambao wanafanya mambo yao ya kidunia, wanavuma, ila leo tuko sehemu takatifu ambako Revera Pastor Mleke anakofanyia huduma za kuombea wagonjwa wa aina mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, toka mwaka wa 2007 mimi mojawapo Rashidi Lusambo Brino kama mtangazaji wako niliwahi kabisa kushuhudia baadhi ya sehemu. Tulikuwa kambi ya Lugufu kule, alikuwa akiombea wagonjwa, wagonjwa wanapona na wengi wenye kutubu katika hali ya hivyo. Basi leo nimepata fursa ya kuja kumuona. Watu wengi walisikia na nyimbo kwa sababu ya hali ambayo uwezo ambao Mwenyezi Mungu alimpa wa kuombea watu na Mungu anasaidia, anaponya. Vile kuna nyimbo ambayo ilitrendi sehemu mbalimbali Tanzania, Lugufu, Lugufu ya pili mpaka kwetu Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Hapa ni Malinde, Fizi ni sehemu nyingi nyingi, hapa ni Malinde. Kuna nyimbo iliimbwa Mleke tashi we ni alama i alama. Ila kwa kuangalia kwa haraka haraka, ile ni moja kati ya nyimbo ambayo ina maneno fulani ilikuwa yale maneno ni hivi, nitarudilia kwa kuyasema: aliye ndani ya Yesu hata kufa ataishi milele. Kutokana na hali ya kutoa huduma ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, basi baadhi ya watu walianza kugeuza ile nyimbo, sio kusema labda yeye ndiye aliye support, na kama yeye ndiye aliye support, tutapata fursa leo ya kuongea mengi na kumuuliza Revera Pastor, kwa sababu yeye ni moja kati ya watumishi ambao walifanya huduma miaka ya kutosha na hawajawahi kuanguka na kumwangusha Mungu wao, wanaendelea na imani yao ya kutosha. Karibu mzee.
Nimeshukuru bwana mtangazaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwenye kanisa, nimesali kwenye kanisa la CBC hapa Malinde.
Ndio, ndio.
Na kwa ulizo lako umesema kama umesikia hiyo wimbo, ile wimbo kweli imesikika na watu waliimba, lakini ni watu wa kidunia njo waligeuza kama vile kukufuru, lakini wamesema Yesu alikufa na akafufuka, na aliye ndani ya Yesu kweli ataishi milele, hatakufa.
Ndio.
Na ni watu waligeuza, lakini sio mimi aseme nitaishi milele. Biblia inasema na kufa tutakufa, hatutabadilisha andiko hata saa moja. Kwa hiyo nimeshukuru ni watu wamegeuza, na nimeshukuru kwa gisi umekuya nioji, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wanasema mambo mengi, lakini baadhi ya wale mambo yenye wako wanazungumza hawajui ni nini wanachokiongea, hawaulizi yule mtu. Lakini ile fursa umefanya kuja kunioji, umefanya vema vizuri sana, na mimi nimefurahia sana.
Kwa sababu na mimi kipindi nisikia hiyo nyimbo nikakaa nikasikiliza nikasema nani anaweza kupinga kufa, ila nikaja kuelewa kwamba kuna watu wanasema kuna watu wa kidunia, labda wale watu wa kidunia ni watu wa aina gani? Kwa sababu duniani kuna watu wengi, ila sidhani kama kuna watu tofauti na wachawi. Acha niende kwanza, kwa sababu wao ndio hawapendi mambo ya Mungu, au ni watu kawaida kama sisi tu tunavyoishi.
Naamini ni watu wa giza wa kidunia kama vile wachawi na watu wasiompendeza na neno la Mungu.
Lengo lao kabisa ili kufanya hivyo ilikuwa ni kutaka nini zaidi?
Lengo lao kazi ya kuzaurisha tu, kwa sababu kukufuru, kila mtu aseme huyu nani hatakufa, na kila mtu Biblia inasema atakufa. Ndio sasa wakwe kama vile ni makomanteri yenye haina maana kwao.
Sawa, labda mtu ambaye ndo mara ya kwanza anapata fursa kumuona Revera Pastor Mleke Faliala anaweza akapenda apate kidogo historia yako, mwanzo kabisa wa kupokea imani ulianzia wapi, na huduma ulianza kuhudumia watu ilikuwa ni sehemu gani, na mpaka hapa ulipofikia Malinde kama ndo nyumbani. Mengi zaidi watajua kutoka kwako.
Asante, nimeshukuru sana kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kuokoka. Mimi nimeokoka kwa njia ya kupitia magonjwa. Nilikuwa mgonjwa zaidi. Pamoja na hilo nikasogelea kwa maisha yangu, kwa sababu ujana wangu sikuwa namfahamu kama Mungu yupo na anaweza ponesha mtu. Kwa sababu nikiona watu wa maombi wakiingia, vitu wakiomba, wakienda kanisani wako wanaomba, naona kama vile wako wanafanya michezo tu. Yenye sikuwa najali. Lakini siku moja nilipoumwa na nilipopata matatizo, Nilitunzwa hospitalini, haikuwezekana, ilibidi wanibebe kwenye chumba cha maombi. Nilipoombewa nikapata nafuu, ikahitaji na mimi nimsogelee huyu. Huyu aliyeniponya ni Yesu Kristo, sababu ndani yao nilikuwa nafikiria kuna kitu kingine wanafanyaka mule, kumbe kuna hii jina, kusema jina la Yesu na ukimwamini utapata fursa nzuri. Kwa sasa nina miaka 28, niko muombaji na niko mtumishi hivi, niko Reverend Pastor, nilianza kama maombi mpaka kwa sasa, na nina mke na watoto 10.
Asante sana. Watu wengi wanapenda kusema kwamba wakishuhudia unavyoombea watu na wanapona, wao wanachukua ile imani ya kwamba wewe ndio unawaponya, ila wewe leo umepata fursa ya kufunguka na kusema kwamba anayeponya watu ni Yesu Kristo. Unatakiwa sasa leo utufungulie ili nao wapate kuelewa kwamba wewe mwenyewe Pastor Revera umeshuhudia kusema kwamba anayeponya watu sio wewe, ni Yesu Kristo. Wewe unaomba tu.
Asante. Unaamini imani ya wanadamu iko tofauti, na unapoona kwenye unapata msaada utaona ni yule amekuinua, na Mungu kupitia mimi hatapitia mumiti, atapitia muwatu. Ndio maana alisema naenda kwa Baba kuandalia makao, lakini wa mitume aliwaachia huduma, mtakapowanyoshia mikono na watu watapona. Sasa imani ya wanadamu najua iko tofauti, na ndio maana unakuta wanaanza kumbuka huyu ametusaidia, ama wanamweka kama vile Mungu, lakini elewe siku kama vile Mungu venye alisema Bulange bwana, mimi ni mtu, lakini huduma njoo iko kitu, kipaji nilichokipewa njoo kinaponesha watu.
Na watu wengi wana ile tabia kusema kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kusomesha mtoto, huwezi kufanya nini.
Asante.
Yeah, kumsomesha mtoto kiaje? Kwa mfano kufanya hizi kazi za studio, kazi za mikono, kazi za kumsaidia mtu ili mtoto anapokuwa ajiendeleze maisha yake peke yake. Ila wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeamua kumsomesha mtoto, amesoma. Leo kuna kijana ambaye anafanya kazi ya production pale Baraka kwenye Focus Studio. Mtoto yule unaishi naye aje?
Ule ni mtoto wangu kama fisene, mtoto wangu wa kwanza, njoo wa mtoto wangu Andre. Sasa ule nimehitaji asome kwa sababu maisha ya siku hizi ni watoto wasome, wapate elimu. Siku zinazokuja mbele usoni, wasome wenye wasome hawatapata kazi, itawasaidia kwenye maisha.
Labda alipokuambia baba leo mimi baba, labda ulikuwa unataka mtoto asomee masomo ya aina gani? Kwa sababu labda chaguo lake Andre, na tuliwahi kuongea naye kwenye Tanganyika TV akatuambia kwamba yeye kazi yake alitamani siku moja aje kuwa producteur mkubwa, atengeneze nyimbo za kiulimwengu na nyimbo pia za, kwa sababu anatengeneza nyimbo za kwaya na za kidunia, sio kufanya dhambi. Ila wewe baba ulikuwa unapendelea mtoto afanye kazi gani? Na
Utofauti wetu, mtu anapofikisha miaka 18 ameisha kuwa mtoto wa akili, labda atajiamulia kenye nitataka mimi kwangu, aseme ninahitaji ufanye hii ufate hiki, na kama akiwezi atashindwa, lakini kile anajua kwenye moyoni mwake na anakifanya na anakitumika kwa moyo ataweza.
ndio
Na ndio maana niliamua atumike kile kenye ataweza.
mara nyingi sana wachawi hawapendi mtu wa kutoa siri zao nje, na wewe Mungu anakupa uwezo, ukiona kitu tunazoea kabisa na habari zinazosikilikana mtaani, aunaga tabia ya kuficha ugonjwa. Mtu unamwambia mgonjwa uko hivi uko hivi na unapona. Sasa watu kama hao hakuna siku wanazidi, uone kama labda ya riski ya kuja kuacha familia. Ulisema kwamba ni baba watoto kama 10.
Okay.
Kuna mtu anaweza kuwa amerogwa na yule mtu ambaye amemroga bado anaishi, apendi yule mgonjwa sikia amerogwa kitu fulani, ila wewe ukiona unamwambia dada uko hivi uko hivi, na unamwombea anapona. Yule mtu akiona yule mgonjwa amepona, haoni kama labda kuna tandasi ya wewe kukufuata mpaka ufikie hatua ya kurisikia kupoteza maisha na wacha watoto wanahangaika.
Kwa hiyo imani siwezi nikaogope, kwa sababu ninaye mkuu kuliko watu wote, naye ni Yesu Kristo. Mungu ndio analinda mtu. Unaweza kupangia mtu, lakini Mungu ndio analinda. Na mimi sina woga. Nikodemo alimwendea Yesu usiku. Kama mtu akikuja usiku asema atengeneze, nitamficha kwa sababu ametengeneza. Lakini amekuja kwa sababu kutupima, na mkono wa Bwana utauona kwa sababu tumfezeshe. Hatuna shaka wala tunaye mtu anayekuwa nyuma yetu, naye ni Mungu. Na ndio maana tunafanya vile.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ana miaka mingi sana toka kambi ya Nyarugusu mpaka hivi ni bado anafanya huduma na hajawahi kumwangusha Mungu wake, na anaendelea kufanya kazi ambayo inaonekana nzuri mbele ya macho ya Mungu, kwa sababu alichaguliwa, hajajichagua yeye, alichaguliwa na Mungu ili kuombea wagonjwa na wanapona. Labda wale ambao walikuwa na wasiwasi nyingi, wanaongea mengi kukuhusu na walikuwa hawajapata nafasi ya kukuona, au wa mtu kwa mfano yuko Dar es Salaam na uko hapa, kuna ile uwezekano wa kupiga simu ukamwombea kwa njia ya simu na Mungu akabariki akapona, au ni hapa hapa tu akufika sehemu ya ibada.
Ni baadhi ya watu wengi wenye wako mbali tunawaombea, wenye wako Marekani, wako Bulaya, sehemu zozote. Tukimpa nimero tu tunamuombea na Mungu anamshughulikia na anapona kwa imani.
Yaani kwa imani anaweza kuwa yuko kule anafasiria, unamwombea na anapona.
Mungu anamsaidia na anapata faida kabisa yake. Mungu anamponya.
Sijui kama watu kama ushawahi kuwapata wanaokueleza matatizo kwenye simu na wanapiga, au ni wale ndugu ambao tuliishi nao kule kambini.
Ni wengi zaidi, ni wengi zaidi. Hapana, wenye sifahamu, wenye sifahamu tunawashughulikia wengi, wenye wako Sauza, wenye wako Marekani, wenye wako Swede, wenye wako kila sehemu, wenye wamepewa ujumbe wangu na kuambiwa wakipewa adrese na namba zangu za simu, tunatumika kawaida na tunawaombea, tunaenda mlimani, tunafunga, tunawaombea, tunapiga magoti lile jina lake na Mungu anamsaidia.
Na tukiangalia kanisa bado majenzi hayajakamilika kamilika zaidi, na mvua inakuja, labda inaweza kuja kufikia hatua mvua inaanza kunyesha, mko kwenye nini, kwenye ibada, kwenye prayer huko naombea wagonjwa, mvua inajikuta kwa mfano inanyesha, kuna kuwa hali gani inaweza katokea nini baadaye?
Na imeshukuru kwa sababu ili jengo hapa tulikuwa tumeshawahi kulimaliza na kupiga lote mabati. Baada pepo ilipokuja ikabeba, ikalifurusha, ikahitajika tuanze upya, tukaona tuweke tena, tukauza tofali za kulungula, njoo hizi umeona jengo tuko kwenye mkaba wa kumaliza, na kwa sasa tuna mchango wa kuangalia tupate namna gani tutapata mbao na mabati ya juu, lakini pamoja na Mungu tunaangalia gisi tutafanya, na Mungu naye ni mwema. Tukingali tunaingia mwa kibanda, kwa sababu inatusaidia hata wakati wa mvua ikija, na pamoja na imani tutamaliza. Na yule yoyote mwenye atajisikia kujua hapa tunafanya huduma ya Mungu atakwenda kutusaidia kwenye mchango wake na Mungu atamlipa.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, leo tulikuwa na Pastere Reverend ambaye anafanya kazi ya imani kuombea wagonjwa aina mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali, hata pia anaombea wagonjwa kupitia njia ya simu. Mungu ndiye anaponya. Kwa mengi na zaidi, wewe kama ni Mkristu ambaye unatufuata sasa hivi utapata fursa ya kuombewa leo pamoja mimi pamoja nawe mtazamaji. Mheshimiwa atatufungia kwa maombi, na kama angalau ulikuwa na chochote kile ambacho unaweza ukatoa msaada wewe kama vile Mkristu, kwa sababu ya nyumba yetu hii, nyumba ya ibada isimame, ongea na watu wa Tanganyika TV, watakufikisha moja kwa moja kwa Revera Pastor Mleke Faliala pa Malinde, mtaongea naye na chochote kile kitafika. Pia Mungu atakubariki pale ambapo ametoka kidogo, utapata kingi. Labda mzee, sina mengi ya kusema, nashukuru pia kwa muda wako, kwa watazamaji wetu, na ungetufungia kipindi chetu kwa maombi ili yule ambaye yuko mbali naye pia apate nafasi leo ya kuombewa na Revera Pastor.
Nimeshukuru. Kabla sijafunga, napenda sana kwa sababu hii huduma inalindwa na vitu vitatu. Cha kwanza ni imani na kujua ni nani aliyekuita.
Ndiyo.
Na kuko watu wenye unaweza ukaoe mke na hata chunga huduma yako, lakini anamfurahia mke wangu huyu,
Ndiyo.
Ambapo nakwenda kuongea hapa ni bibi ya mtumishi Mleke Faliala. Mimi kwa jina naitwa Hamisa Ngoma. Hayo ndio majina yangu. Tulikuwa kambini tu tukapata fursa ya kuoana sisi wawili. Mimi nilianza kazi ya Mungu ningali mtoto tu, nikaneemika kuchumbiwa na kijana ambapo naye anajua kazi ya Mungu. Ikawa fursa mzuri ambapo tulineemika sisi wawili kutengeneza kazi ya Bwana, na tunaendelea na kazi ya Bwana mpaka sasa. Tuna watoto 10. Mungu ametuneemisha katika kazi, na hadi watoto nao wanaendelea katika kazi ya Mungu na wanaendelea katika kazi zao za mikono kama jinsi ilivyo kawaida, wanaweza kujitembeza wenyewe kwa kupata angalau kidogo ili maisha yao ya kesho iwe salama. Ni hiyo tu, napenda kukaribisha wajakazi wetu. Karibuni tena siku nyingine hapa kwetu Malinde ili mupate kutusogelea, mupate kutuona katika kazi ya Bwana na tupate kulitangaza neno la Bwana mahali pote, sote tuwe pamoja kwa umoja, na Bwana wabariki sana. Amen.
analinda huduma yangu depuis utoto mpaka hivi tunafanya kazi, tuko na watumishi, na hilo imenipa nguvu sana. Kuna saa unaweza enda muhudumu nakuta mama kufika kunyumba tu mke wako anaweza tomboa kulikuwa wapi, watoto watakula nini, lakini sisi tuna imani kama hii kazi tunaofanya tutalipwa pamoja na Mungu, tutalipwa mbinguni na hapa chini. Biblia inasema atakayenyenyekea na kutii atakula mema ya nchi. Ndio andiko inasema. Na hilo ni kitu kizuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ukasema neno la pili, kusomesha watoto. Ni wajibu kazi watoto wasome, si kwa sababu kazi ya Mungu tu.
Kusomesha watoto.
Kuna mamuda Mungu ndio aliweka masomo. Hata Yesu Kristo alisoma, aliwekwa kwenye kituo cha unabii wakasoma.
Masomo nilikuwa nalenga sana pale mtoto alivyokuambia papa, mimi napenda nisome production,
Yote ni sawa, kwa sababu itamuingizia, itatengeneza maisha yake huko mbele, ili kwa sababu itamsaidia mu vingine.
maisha yake ya baadaye.
Asante na shukuru sana bwana mtangazaji kwa gisi umefika hapa Malinde.
Asante sana.
Mungu akuongezee ingine siku, karibuni mara tena, ijapokuwa hatujaomba kwa sababu karibu tena hapa kwa Reverend Pastor Mleke Faliala, na nimeshukuru sana sana, kazi njema, kwa sababu hii ndio inatangaza na ni nzuri.
Ndiyo, asante, nashukuru sana. Tunakaribia kabisa.
Ikiwa na ingine tatizo siku moja uje utuoje, tutaongea. Karibuni sana,
Kama nilimjua mzee ni kwa ajili ya shida. Bibi yangu alikuwa mgonjwa zaidi, akagonjwa kabisa muda wa miaka 12, ikabidi nitoke katika muji huu wa Tubuki nikafika hapa. Mzee akamgusa, akamwombea Mungu, Mungu akamsaidia mke wangu, mke wangu akapona. Na wakati alipopona, ikawezekana mimi sitatoka tena hapa, nitakuwa miguu yake, tutakuwa tukitembea na yeye, na hata kazi zote ambazo tutakwenda kuzitumika tutakuwa pamoja na yeye.
asante. Baba yetu, katika lile jina la Yesu Kristo, tumeweka muda huu, tumekaa hapa na watangazaji wako TV wametoka Tanganyika. Acha neema yako ionekane kati yao, tengeneza, uwalinde kwenye kazi zao, walinde kwenye utangazaji wao, uwashughulikie katika maisha yao, chochote wanachogusa, kwa sababu kuna jaribu za kila namna, lakini kwa sababu ya uwezo wako na vyote tulivyozungumza na wote walio mbali na walio karibu, Bwana utakwenda kuwasaidia kila mtu kwenye hitaji lake na shida yake. Usingelimwachilia, kwa sababu wewe ndiye Mungu mzima asiyeshindwa na kitu chochote. Ninaamini Bwana utatenda, hautashindwa na utashindwa hata siku moja, kupitia nguvu za Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Naitwa Rashidi Lusambo Brino, nyuma kamera nilikuwa naye Elfas Kibenge. Usio unachoka kufuatilia vipindi vya Tanganyika TV, TV Mama, TV yenye kutoa habari zilizokuwa sahihi. Asante.